Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka umzima. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa Nemi TV kwa ajili ya kuendeleza mfululizo wa kipindi chetu cha kilimo cha matikiti, na leo hii itakuwa ni kukuletea topic muhimu sana ambayo tutakuwa tukiangalia namna ambavyo unaweza kuondoa matunda mabovu, yaani unafanya pruning ya sasa ya kuondoa matunda mabovu ili uweze kuipa nafasi kamba kuendelea kukuletea matunda mengine mazuri. Na kukuletea makala hii si mwingine David Joseph. Kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia kushare na watu wengine ili waweze kupata video zetu pale tunapokuwa tumeziposti. Karibu, patana nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kujifunza somo hili muhimu sana ambalo litakufanya wewe uweze kupata faida.
Katika shamba lako utakutana na matunda ambayo yameharibika kama unavyoona hapa ninachokifanya. Kwa hiyo ili uweze kupata matunda mazuri ambayo yanaweza kukuletea faida, unalazimika kuyaondoa haya matunda yote mabovu ambayo yanakuwa yameharibika au yamegongwa, halafu unaacha lile tunda linalofuata. Hii inatoa nafasi kwa haya matunda ambayo unayaacha kuweza kunenepa. Lakini kama utaacha kufanya hivyo, utalazimika kupata matunda ambayo hayastahili. Lakini pia yapo matunda ambayo yanakuwa hayana shape nzuri, hayana umbo nzuri au hayaonyeshi ukuaji wa aina yoyote kama unavyoona hapo, nayo unalazimika kuyaondoa. Hii siyo pruning, lakini ni kitendo ambacho unakuwa unakifanya ukifuatilia shamba lako ili uweze kutoa nafasi kwa matunda ambayo utalazimika kuyaacha yakiwa na ubora mzuri. Unaona kwa mfano matunda haya unayoyaona, unaona tunda hili unaloliona ni tunda ambalo kimsingi ukilitunza linakuletea matunda mazuri sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ili uweze kupata matikiti mazuri kwenye shamba lako, haina budi uwe unalitembelea shamba lako kila siku. Kwa mfano ukiangalia matunda haya ninayokuonyesha hapa ni matunda ambayo yanaonyesha ubora. Kwa hiyo matunda kama haya ukiyalea vizuri, jinsi unavyoona yalivyo na umbo zuri na yalivyo na muonekano mzuri, ni si ajabu ukapata matunda manene. Lakini hivi vyote unavyoviona tunavyovifanya hapa ni namna ambavyo unafuatilia shamba ili kuhakikisha kwamba shamba lako linakuletea matunda bora. Angalia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, tunda kama hili unaloliona, ukiangalia kikonyo chake kwanza ni kikonyo ambacho kinaonyesha kabisa kwamba tunda litanenepa. Kwa hiyo unajitahidi kuyaacha matunda ambayo unaona yana ubora wa hali ya juu, na huu ni ufuatiliaji wa shamba lako hatua kwa hatua, kama nilivyosema kwamba kama unataka kufanikiwa na kufanya vizuri kwenye shamba la matikiti ni lazima uwe unafuatilia hatua kwa hatua. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, hili shamba unaloliona matunda haya ni matunda ambayo yana siku zisizopita 14, 14, kwa sababu shamba letu sasa lina siku ya 42. 42 tayari umeshapata matunda makubwa kama hiyo. Tunda kama hilo unaloona lina umbo la namna hiyo, unalazimika nalo pia kuliondoa. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, hakikisha matunda unayoyaacha ni matunda yenye ubora kama huu ambao ninakuonyesha. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, shamba limezaa kabisa matunda mengi, limejitahidi kuzaa matunda, lakini hii yote ni baada ya kuwa tunafuatilia hatua kwa hatua. Angalia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV kwamba shamba ukifuata hatua kwa hatua kama tulivyokueleza utapata matunda kama haya. Wapo wakulima ambao huwa wananipigia simu wakiniambia kwamba mpaka siku ya 45 hajaona matunda. Basi hii ujue unakuwa kuna vitu umevikosea. Angalia mmea huu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV ambao una siku 41, lakini tunayo matunda kama haya ambayo tayari yameshaanza kuonyesha dalili ya kukua. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, haya matunda mabovu huwezi kuyaepuka kwenye shamba kwa sababu ni vigumu sana shamba la matikiti likawa na matunda yote yako vizuri. Yapo mengine ambayo yatapata changamoto ya hali ya hewa, lakini pia yapo mengine ambayo yatapata changamoto ya wadudu. Kwa hiyo unalazimika yote kuyaondoa. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinakuchukua muda kwa ajili ya kufuatilia shamba lako ili kuhakikisha kwamba una prune. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunda kama hili lenye umbo la namna hii, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, unalazimika pia kuliondoa kwa sababu tayari inaonyesha kuna shida ilijitokeza. Unalazimika kuliondoa kwa sababu hata kama ukiliacha basi halitoweza kuwa na shape nzuri na wala halitoweza kunenepa. Kwa hiyo unaliondoa ili kuhakikisha kwamba kuupa nafasi matunda mengine ambayo yanakuwa yamebaki. Unaona kwa mfano tunda ile tuloliacha ni tunda ambalo liko bora, huwezi kulinganisha na tunda ile ambalo tumelitoa. Sasa ukiliondoa hili tunda, kinachotokea ni kwamba tunda hili uliloliacha linapata nafasi ya kufyonza maji, lakini pia na mbolea. Lakini kama utakuwa huwezi kuondoa haya matunda mabovu mabovu, basi kuna changamoto. Hakikisha mmea wako unaleta matunda kama haya hapa unayoyaona. Kimsingi ili tunda liweze kunenepa linategemeana na kamba zako ziko nene kiasi gani, lakini pia mmea wako umeutunza kiasi gani. Kama unavyoangalia mpenzi mtazamaji na msikiaji wa Nemi TV, shamba letu ambalo tulisema ni shamba darasa ambalo tumekuwa tukitoa hatua kwa hatua, unaweza ukaona namna linavyokwenda. Tulikuwa tukizungumza hatua ya kwanza ya upandaji, namna tulivyopanda, lakini pia tukazungumza hatua ya pili ya uwekaji wa mbolea, Na sasa leo tunakupa hatua nyingine muhimu sana ya kuondoa matunda yote mabovu ambayo unaona hayapo kwenye sura nzuri. Tunaacha matunda yenye ubora, matunda ambayo yana green nzuri ambayo imeiva, lakini matunda ambayo yanaonyesha kabisa hata vikonyo vyake ni vizuri. Matunda yale ambayo si mazuri kama hayo unayoona tunalazimika kuyaondoa. Ni utaalamu ambao unahitajika kwenye shamba lako. Unapokuwa unafuatilia matunda yako, unahakikisha kwamba unaacha matunda bora kama haya ambayo unayaona, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Huu utaalamu si kila mtu anaweza kukuelekeza namna hii, lakini sisi tunafanya kwa sababu hatuhitaji mkulima apate hasara, lakini tunahitaji mkulima aweze kupata mavuno bora. Ikumbuke kwamba zao la matikiti ili uweze kufanya vizuri ni lazima uhakikishe kwamba umepata matunda bora, kwa sababu masoko mengi wanahitaji matunda makubwa, matunda ambayo ni bora, lakini matunda ambayo yana ladha. Kama hujaweza kutunza shamba lako namna hii, ni vigumu sana kupata matunda yenye ladha, kwa sababu ladha pia ya matunda huwa inatokana na namna ambavyo umelihudumia shamba lako, lakini namna ambavyo umekuwa ukifuatilia na kuacha matunda ambayo yana ubora wa hali ya juu, namna ambavyo umeweka mbolea na namna ambavyo umehudumia shamba lako. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kuna kitu unaendelea kujifunza unapokuwa ukifuatilia video zetu za Nemi TV. Sisi tulikwambia tupo shambani na tunafuatilia, tunafanya wenyewe. Ukiangalia shamba kama hili hapa ambalo tulipanda tarehe 24 mwezi wa 5 na leo ni tarehe 6 za mwezi wa 7. Tafasiri yake ni kwamba tarehe 24 mwezi huu wa 7 matunda yetu yatakuwa na siku 60. Kwa hiyo hapa tunahesabu kama zimebaki wiki 3 ili matunda yaweze kufika kwenye hatua ya kuweza kuuzika. Na ukiangalia kwa namna ambavyo matunda yanaenda, kwa kweli shamba linaonyesha matumaini. Tunapozungumza hatua kwa hatua, tunamaanisha ya kwamba kama tikiti hauwezi kufanya, huwezi kulifuatilia namna hii, kuna uwezekano mkubwa sana ukapata hasara kwa sababu tu ya uzembe mdogo ambao unakuwa umeufanya. Lakini unatakiwa ujitahidi kwamba ufike shamba na uweze kufuatilia hatua kwa hatua. Lakini kama hujawahi kufuatilia vizuri, ni vizuri ukaangalia video za nyuma nilipokuwa nikizungumza habari za faida za nyuki, lakini nilipokuwa nikizungumza habari ya kuweka mitego na nilipokuwa nikizungumza habari ya kuweka mbolea, kwa sababu kama hujaweka mitego ni vigumu sana kupata shamba ambalo limezaa matunda kama hii, kwa sababu wale wadudu ambao tunawatega na mitego mara nyingi huwa ukiwapiga dawa huwa hawawezi kuwaua kwa sababu wanakuwa kama mbu. Ndio maana tunalazimika kuwatega.
Na unapoona shamba hili limezaa namna hii, lina matunda namna hii na lina maua, maua unaona yamefunguka. Tafasiri yake ni kwamba uwiano wa maji, uwiano wa mbolea uko vizuri, lakini pia ukiangalia green yake maana yake iko vizuri. Kwa hiyo shamba lina nitrogen kabisa ambayo imejitosheleza, na ndio maana hata matunda unayoyaona yanakuja kwa ubora wa hali ya juu sana, yanakuja kwa ubora wa hali ya juu. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, mimi nataka nikueleze ya kwamba kama utakuwa unafuatilia shamba lako namna hii na ukatumia huduma zile ambazo tumezungumza, uwe na uhakika kwamba utapata mavuno bora kabisa. Ni vizuri tuwe tunatumia kanuni ile ya kusema ulime kidogo lakini upate vingi, kwa sababu unaweza ukalima kieneo kikubwa lakini ukashindwa kuhudumia, lakini ukalima eneo dogo na ukahudumia. Kama unavyoona matunda yanazaliwa kwa wingi sana, na hapa sasa ndipo tunapokuja na hizi kanuni za kuondoa matunda ambayo yanakuwa hayana ubora ambao umejitosheleza, ili tuweze kuacha matunda yale ambayo yana ubora ambao umejitosheleza. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama utakuwa na maswali na kama utakuwa unahitaji maelekezo, zipo namba ambazo zinapita hapa chini. Namba zetu za simu zitapita hapo chini, unaweza ukatupigia kwa mawasiliano. Angalia matunda kama haya, tunda kama ile hapo linavyokuja kwa shape namna hiyo, lazima linakuwa ni tunda kubwa, linakuwa ni tunda lenye afya na linakuwa ni tunda nene. Baada ya kufika hapo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka kuna kitu utakuwa umejifunza, na kama nilivyosema ya kwamba utatufuatilia na utatupigia simu kama utakuwa unahitaji kuongea na sisi au unataka kupata ushauri au kuna vitu tu unataka tukuelekeze. Karibu sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nakuwa sina la ziada. Bila shaka kuna kitu umejifunza kutoka kwenye makala hii muhimu ambayo nilikuwa nikikuelekeza namna ambavyo unaweza kuondoa matunda mabovu ili kuipa nafasi mmea wako kuweza kukuletea matunda mazuri. Bila shaka umeshuhudia ndani ya shamba letu ukiwa na matunda bora kabisa ambayo yanaweza yakakuletea kipato. Bila shaka unafahamu ya kwamba moja kati ya faida ambazo zinaweza kupatikana kwenye kilimo cha matikiti ni pale ambapo utaweza kuzalisha matunda bora, kwa sababu masoko mengi wanahitaji matunda makubwa, matunda ambayo ni bora, lakini matunda ambayo ni matamu. Kwa hiyo kwa kulingana na jinsi ambavyo nilikuwa nikikuelekeza, unaweza ukaelewa sasa kwamba wewe kama mkulima wa matikiti ni muhimu sana kufuatilia shamba lako kila siku na uweze kulirekebisha pale ambapo unaona kuna changamoto inaweza kujitokeza. Nikutakia siku nyingine, siku nyingine niliyokuletea makala hii ni David Joseph kutoka hapa shambani. Kama wewe ni mara yako pia ya kwanza kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ni muhimu sana ili siku nyingine tuweze kuwa pamoja. Karibu makala nyingine ambapo tutakuandalia vitu vingine muhimu sana ambavyo vitakusaidia wewe kama mkulima na mjasiriamali. Karibu Nemi TV, nikutakie siku njema.